Hey, nini?
Mguu.
Ni nini? Hey, ni wapi?
Mguu.
Upi?
Huu hapa.
Hey, lai. Ni hapa?
Hapa.
Hapa. Okay.
Kama kupenda maradhi mimi hoi, bila we sina hadhi sitoboi, kwako nishaka na nukta, iwe jua ama kivuli, wacha wewe hapo kuondoka, naitolea wapi jeuri, moyo kuumizwa ushachoka, kwako natulia tuli, mi mgonjwa taabani we dokta, moyo upo pahali pazuri, nawe ndo unajua mi nini na
Ni sawa. Ni sawa? Tayari. Okay, so tunaweza enda. Okay.
La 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 la. Kama kupenda maradhi mimi hoi, bila we sina hadhi sitoboi, kwako nishaka na
Sule, una nini? Nini shida ma? Mbona umekuja kwa hasira kama hivi? Eh?
Niache Cobra. Hivi wewe ni mwanaume wa design gani? Umeona haitoshi hadi mama kunifanyia ubaya kwa mwanaume wangu unayempenda.
Mbona sikuelewi?
Unielewe? Utanielewa tu. Wewe na hao wajinga wenzio mmechukuana, mmeenda kumteka Anu. Hamkaona haitoshi, mkampiga. Hivi nyinyi ni binadamu wa design gani? Msiokuwa na huruma. Amekosa nini kijana wa watu yule? Amumuone hali yake jinsi ilivyo? Yaani yenyewe ni binadamu wa design gani yani?
Hapana Suleia, usifikirie hivyo.
Eh?
Nipe nafasi ya kuongea basi.
Nafasi? Nafasi gani unaotaka kutoka kwangu? Muuaji mkubwa kama wewe. Hufai kabisa katika kioo cha jamii. Ngoja nikuonyeshe. Huyu hapa ni nani? Ni babu yako sio? Unashangaa nini? Huyo ni babu yako?
Na Suleia, mbona mambo yanaongeleka mami?
Hivi viatu MP sijui kaeka wapi?
Habari za asubuhi madamu wangu. Naona leo umeamka na muda wa kufanya kazi.
Ndo maana yake.
Sasa madamu wangu wewe. Vipi sasa kuhusu ile dudu yangu niliyokuambia? Maana toka nikwambia nakupenda, ukanikimbia tu.
Umeshaanza mambo yako ovyo ovyo.
Sasa madamu wangu, mapenzi ni mambo ya ovyo tena?
Mbona mambo yanaongeleka kabisa?
Wapi? Na nani? Kivipi? Na ni muda gani unaotaka kukaa chini mimi na wewe tuweze kuongea? Hivi haya mambo unayoyafanya unaona ni mazuri?
No, Suleia.
No, Suleia. Sasa basi, kuanzia leo hii
Sasa wewe mpaka ukiona mtu anajizungusha unajua hutaki, unashindwa kujiongeza.
Ile madamu wangu wewe, ipo siku utanikubalia tu.
MP MP MP. Nitakumwagia maji.
Eh.
Endelea.
Nakwambia ipo siku utanikubalia tu wewe.
Wewe Utakuja kuosha hivi vyombo.
Basi basi. Kwanza takataka kuosha kama vyombo. Ila kama ungekuwa umenipenda, ningefanya kazi zako zote, yaani usingefanya chochote kile.
Ah, njoo.
Nini?
Njoo.
Wapi?
Njoo. Njoo nikwambie kitu.
Mtego huo.
Njoo.
Bosi. Asmito.
Njoo.
Bado nganya zangu chai.
Kwendaga huko.
Ndio. Nakwambia utakuja unikumbuke tu siku moja wewe.
Emtoka bwana.
Utanikumbuka?
Mimi nishavurugwa hapa na mambo yangu nachanganya.
Hiyo siku utanipenda tu wewe nakwambia.
Wewe hebu nitokee hapa sije kumwagia maji michafu sasa hivi hapa.
Twende kwa chai basi.
Wewe mwenyewe unajua kula tu. Kuosha vyombo ah?
Kile. Na utaosha leo, utaosha. Haya bwana.
Usisogelee familia yangu wala kuona kitu chochote cha kwangu, kwa sababu ushahidi nilokuwepo nao nitaupeleka mahakamani.
Lakini Suleia,
We shika dabu yako na dabu ikushike. Nimemaliza. Marufuku kuniona na itakuwa na mwisho wako.
Suleia. Please mama. Fanya nisamehe. Bado nakupenda.
Ungekuwa unanipenda usingenifanyia ujinga wako. Kumbe unafanya mambo ya hovyo.
Suleia. Suleia, no. Suleia. Ah! Abdu! Abdu! Abdu 5.
Asante Siri. Thank you for your information. Can you switch to watch mode? Okay. Oh, ni Rayyan.
Siri, can you turn off security mode? Follow my instruction. Turn off security mode.
Hodi.
Oh, it's Leanne.
Oh, wow. Let me hug you.
Wow. Uko aje?
Poa. Wait.
Yes?
Mbona tumevaa sare?
Oh. Something expensive, like?
Kwa hiyo yaani ni kesi kwamba mioyo yetu inapendana mpaka tunavaa nguo sare.
Oh.
Wow. Please come.
Oh, wait.
Why?
Wait first.
Kwa nini? Bwana, acha hizo.
No, wait, Leanne.
Why Anu?
Unahisi mimi ni nani yako?
Una maana gani kuniambia hivyo? Kwa hiyo? Okay, wait. Kwa hiyo unataka kusemaje?
Juu unaona unahitaji kunikiss.
Yeah.
It is not right wewe kunikiss.
Kwa nini?
Mimi ni nani yako?
Kwa nini unauliza hivyo Anu?
I know that you're my friend.
Wewe ni mpenzi wangu.
Mpenzi wako. Not Larry. Niko na bibi yangu.
What? Wait. Kwa hiyo kama ulikuwa unajua wewe una girlfriend upo katika mahusiano yako, kwa nini umeruhusu karibu na mimi hivyo? Tunaenda jogging wote, tuna chat emoji za makopa every moment. Why?
Hivi ndo tuseme haoni.
Juu cause ulitaka nikukaribisha as my friend. Tena ulikuwa ukihitaji company. Ah, na ni kwa sababu I have a girlfriend, Leanne.
Kwa nini mwanzo kuniambia Anu? Kwa nini?
Niko na girlfriend na anaitwa Sureia.
What?
Oh, anaumiza moyo wangu mama, anaitesa akili yangu sana.
Umesema anaitwa nani?
Anaitwa Sureia.
Kwa nini hukuniambia Anu kama una mahusiano yako mengine?
Ah, sikuhitaji kukwambia juu ni hata ulikuja just for friendship na hata hivyo na mimi nilikuwa bored, that's why. Lakini niko na bibi yangu venye tu tuko na conflict kiasi tu for this time, lakini ni mwanamke mwenye ambaye nimemeet tu kwa bad luck, but amenishow love juu hata disability niliyokuwa nayo. That's why nikakwambia niko na bibi yangu. Unamfahamu Sureia?
Sureia ni dada yangu. So it means mimi muda wote nilikuwa najidanganya hisia zangu kuweka kwa mtu ambaye
How comes Sureia ni dada yako?
Niliona picha katika simu yake. Na hata kipindi nakuja huku alinielezea na aliniambia hicho ambacho unaniambia wewe sasa hivi. Kwani wewe ni kipofu?
That's why nilikwambia nampenda sana Suleia. Juu hata nilikuwa blind lakini si sahi. But yeye alinipenda the way nilivyo na aliaccept kila kitu juu nilikuwa nacho. Si kila kitu tu bali hata na hali nilikuwa nayo. But hatakiwi kujua if naona niko naona.
Kwa nini? Kwa nini asijue?
Cause tulikuwa kwa conflict. Sio tulikuwa, tupo kwa conflict mpaka saa hii. Juu hata alikuwa amenitumia watu waje waniarrest, wakanifanya kitu mbaya.
No. Mimi dada yangu hawezi kufanya vitu kama hivyo.
Sitaweza msamehe till mpaka nipate evidence juu ya hiyo.
Nina wazo.
Wazo gani ile?
Wewe si unataka kujua ukweli kama dada yangu alihusika na utekaji wako au la?
Yeah. Juu niko nataka kujua hiyo kitu.
Nitamwomba dada. I promise you.
Ni sawa.
Dada yangu anakupenda sana. But nakubali. Shemeji. Sawa, sasa mimi naomba niende. Nimwahi dada. Sawa shemeji.
Sawa shemeji.
Yaani watu wengine sijui wamepotea njia, sijui wametoroka milembe. Sasa hii kazi gani anaifanya hapa? Sasa hapa anazunguka zunguka nini? Hivi wewe mchawi?
Hicho ndio kwa nakitaka mama yangu.
Kitu gani?
Hicho.
Kitu gani?
Yaani
Maana unaenda unarudi, unaenda unarudi.
mwili kwa unaniwasha yani. Vipi
Hicho ndio ulichokuwa unakitaka.
nikae hapa, nikae hapa.
Unamuuliza naye?
Nakuuliza wewe. Niambie.
Aha. Alafu niambie. Nini sasa?
Hospital. Embe bosi wangu.
Kwa nini unataka tuongee? Utaniambia ukweli?
Kama ninacho, mimi nitakupanga ukweli, nitakupanga ukweli. Ila
Sasa unacho kwani mimi nitakuomba kitu na nini cha kunipa wewe? Mimi nimekwambia kuna kitu nataka tuongee, utaniambia ukweli?
kitu gani hicho nataka nikijue kwanza?
Taratibu sasa. Nataka nikuulize kuhusu bosi wako.
Embe. Hata maneno mama yangu.
Unamjua mpenzi wa dada?
Wewe mtego.
Nini sasa?
Basi. Hospital.
Ah ah. Nani?
Nataka nini?
Nataka nijue kama unamfahamu.
Namfahamu.
Ni nani?
Asmitabahe. Kwani hata kama nikikwambia utamjua wewe?
Wewe niambie. Kwa hiyo humjui?
Hapana, kwa kweli bana wewe.
Huniambii? Sikupi majibu yako na ninakukatalia.
Usifike huko mama yangu wewe.
Haya, utaniambia au utaendelea kubishana?
Usifanye hivyo mama yangu basi bana wewe unanichoma moyo. Sasa hapo unanipa wakati mgumu.
Haya, niambie.
Jibu langu bosi. Heshima ya bosi. Jibu langu heshima ya bosi. Nitoe siri za familia. Hapana. Sasa sikini kwambia mambo. Alikuwa na bwanake mmoja kidai.
Achana huyo. Mwingine.
Mbona unajua eh? Wewe mbona unanichimba wewe, unataka kunichome wewe?
Mimi nataka kujua kama sasa hivi ana mpenzi mwingine. Kwa hiyo humjui?
Unanichimba mama yangu. Sio kunichoma wewe.
Kwa hiyo utaniambia au utaendelea kujibizana?
Ba. Ni kijana.
Kwani mimi nimesema ni mzee?
Mwembamba. Mweupe. Mrefu hivi.
Mpi. Yaani kama uniambii, sikupi majibu yako na ninakukatalia.
Hey, usifike huko mama yangu wewe.
Haya, utaniambia au utaendelea kubishana?
Basi sina tabu. Sasa bwana, huyo kijana ni kipofu.
Kipofu? Kwa nini? Yaani dadangu na uzuri wote huo anakuwa na mwanaume kipofu?
Huyo kijana anafanya madamu hapa ndani, anatoka na kurudi, anaenda na kurudi. Ila tu hapa katikati hapa kabla hujafika.
Ngoja kwanza, anaenda wapi?
Anaendaga kwa huyo kipofu wake.
Kwa hiyo ngoja kwanza. Kwa hiyo bado anaenda kwa huyo kipofu wake.
Anaendaga Mungu.
Kila siku. Kwa hiyo akituaga hapa yeye anaenda huko.
Akitoka kazini anazama ndichi.
Anaenda mpaka leo.
Anaendaga bwana wewe, siku moja hapo niliwachaga kule ndani walikuwa wote.
Wewe usiniambie.
Hey, sema ndivyo sasa wapo kwenye ugomvi.
Kwa nini umegombana?
Kipofu alipata tatizo moja hivi. Sisi tulipotoka siku hiyo kwenda out na madam na huyo kipofu, tukaenda kule. Tukapiga masogele pale kama kawaida, mafekechede fekechede mingi. Tukala bata. Lakini sasa kipofu akatekwa.
Na nani?
Mimi mwenyewe sijui mama yangu. Na ndo chanzo cha huyo kipofu kumwasilikia madamu, anajua kama madamu ndo kasuka dili. Umeona? Kasuka dili la kumteka yeye.
Kwa muamini mpenzi wake.
Ni moto mama yangu. Mbingu zimesimama huko anapokuambia. Yaani madamu namuona afuka kama ndani hivi akitoka nje.
Anaenda? Usiniambie akituaga hapa huwa anaenda.
Anaenda mama yangu. Mimi na madamu nipate na kidole wewe.
Sasa umeniambia haongei.
Anaenda kumprizi.
Ah.
Mama mama kirudi ndani hivi, anakula kidogo, anaenda analala.
Sasa sikiliza nikwambie. Mimi kuna kitu nataka tufanye.
Ndio.
Unapopenda umbea.
Hapo ndo penyewe mama yangu umenipatia. Yaani wale kwanza hangaika napita hivi narudi hivi. Nikajua una kitoto niko na kusoma kisaikolojia ni.
Acha ujinga basi nisikilize. Nataka tufanye deal.
Hapo ndo penyewe sasa mama yangu.
Ila sasa usiniangushe.
Na wangu tena kale zinakushikilia.
Kweli.
Mungu tena.
Nataka tumsaidie dada.
Nataka mtafutie bwana.
Sio nimtafutie bwana. Sasa acha mapepe nisikilize. Sasa
La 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 la, kama
nataka tumsaidie dada.
Ndio.
kupenda maradhi mimi hoi, bila we sina hadhi sitoboi, kwako nishaka na nukta, iwe jua ama kivuli, kukuacha wewe hapo kuondoka, naitolea wapi jeuri, moyo kuumizwa ushachoka, kwako natulia tuli, mi mgonjwa taabani, we dokta, moyo upo pahali pazuri, nawe ndo unajua mi nini nataka, ni kwako bendera kwa upepo, ukienda nafata mimi wallahi nimezama, akili mpaka mwili mzima, mimi wallahi nimezama, akili mpaka mwili mzima.
Basi limeisha hilo.
Hapo vipi?
Limeisha mama yangu.
Au si?
Ng'ombe.
Mimi nakupenda.
Haina shida. Wewe ni mbea mzuri wewe. Hilo limeisha mama yangu. Anagonjwa la mbea huyu maadamu wewe. Imeisha.
Vipi dada, umeshindaje leo?
Safi tu mdogo wangu. Vipi? Uko poa?
Niko poa, ila kuna jambo nataka tuongee.
Jambo gani tena mdogo wangu?
Jambo ni hili. Kutokana mimi na wewe hatujakaa chini muda mrefu. Kutokana na hii mihangaiko yetu. Kuna bonge la surprise mimi nimekuandalia.
Haya, surprise gani hiyo tena mdogo wangu? Maana ninavyokujua wewe huchelewi na mambo yako ya hovyo.
Mambo gani sasa dada?
Unayajua mwenyewe na madude yako. Niambie.
Nilikuwa nataka tutoke kidogo tuka refresh mind kwa sababu uko busy sana. Ila sasa ngoja kwanza nikapike. Kwa hiyo baadaye kidogo.
Haya sawa, mama mwenye nyumba, mama Sotojo.
Haya.
Haya.
He? Wapi sasa? Dada, mimi nikwambia tunaenda wapi?
Najua mdogo wangu ahadi yako ulioniambia jana. Sasa hapa nimepiga simu mara moja. Mdogo wangu ni mambo ya kiofisi tu. Nikimaliza tu mambo yangu nakupigia simu unakuja unanichukua tunaenda huko unapotaka.
Ah. Sasa ngapi sasa hivi muda unaenda mpaka uende huko urudi tena umeniambia mambo ya kiofisi. Najua tu lazima utachelewa.
Dakika hizi 5.
Ah, hapo kwenye 5 unaniambia uongo.
Basi fanya hivi, nitakupigia simu ili unifate tuende huko kwenye hiyo.
Haya, saa ngapi? Niambie tu muda fulani tutakuwa tushamaliza.
Nikimaliza nitakupigia simu mdogo wangu.
Saa ngapi?
Sijajua, si unajua tena mambo ya ofisi.
Ukiniangusha mimi sitakuelewa. Sawa?
Sikuangushi mdogo wangu.
Sawa. Safari njema, uwe na kazi njema. Ila usinidanganye. Unanijua.
Sawa.
Haya.
Baadaye.
Haya, bye.
Bye.
MP. MP.
Ema.
Ah. Njoo tuongee bosi wangu.
Ndije karibu. Unipe pale vizuri.
Sasa na wazo.
Ema.
Unaonaje tukaandaa buffet la chakula watu wakala wakashiba?
Embe. Madamu wangu uko na akili wewe.
Idea kali eh?
Uko unyama sana.
Sasa
Ema.
kuna kitu nataka tuongee. Na nimepata wazo.
Ema.
Unaonaje nikatafuta buffet la chakula watu wakala wakashiba?
Hapo mazia madamu wangu. Sasa kwa hapa Tanzania hivi ni mpishi gani ambaye yuko very yani yuko bomba sana katika masuala ya masotojo hivi?
Yaani kwa hilo ondoa shaka kabisa.
Ema.
Kwa sababu nilikuwa nataka kwanza nikusikilize nione kama utakubali. Ila kwa umekubali halina shida. Hapa TZ chifu bora zaidi anaitwa Imo Masotojo. Ana catering yake nzuri sana. Inaitwa Imo Masotojo Catering Service.
Ema.
Enjoy our food.
Hey! Yaani kwanza kusema hilo jina hivi, nikaanza kusikia nini? Nikaanza kusikia njaa mama yangu. Yaani nakwenda mtoto kwa ni mtamu eh?
Una nini? Una dakika hapo?
Nipo mingi mama yangu.
Ili nimpigie.
Na siku hizi ninafuta tu. Kama tapiga simu mama.
Toa password sasa.
Eh. Mimi namba password hujui.
Wewe unakaa na password za nini? Mchumba huna?
Kiru. Imekuwa hayo tena.
Yes, hello. Mambo? Ya, sasa nilikuwa na mini part kidogo. Nilikuwa nahitaji menu kama ya 15,000 hivi. Nimeona matangazo yenu, huduma zenu nimezipenda. Watu kama 10 hivi. Okay. Okay, asante. Haya. Nafikiri nimemaliza.
Mama yangu.
Sasa ukafue hili. Ukafue hili na sitaki kuona umelivaa.
Tena.
Uvae upendeze, usiende kunitia aibu mbele za watu.
Hai,
Sitaki kuona nalo hili.
Nimeisha mama yangu hilo.
Ukavae nguo zingine nzuri. Kwa heri.
Niende mama.
Haya.
Kiru. Imekuwa hayo tena. Kwa kiru inabidi ni wake.
Hivi nitakuwa snitch mpaka lini? Ina maana mimi nakula pesa haramu kila siku? Da, tamaa zangu zimenipelekea mpaka nimepoteza oda zangu za kila siku. Ah, sijui ipo kwenye hali gani.
Au ngoja kwanza niende nikamcheki nyumbani kwake, na kama yupo atanionaje akiniona? Ngoja niende.
Yule si mlinzi wa Suleia.
Inalazimu nianze kumtafuta na inabidi nianzie kwake, na hapo ndipo nitapata data kamili.
Kupenda maradhi mimi hoi, bila we sina hadhi, sitoboi. Kwako nishaka na nukta, iwe jua ama kivuli, kukuacha wewe hapo kuondoka, naitolea wapi jeuri, moyo kuumizwa ushachoka, kwako natulia tuli. Mi mgonjwa taabani, we dokta, moyo upo pahali pazuri, nawe ndo unajua.
Habari zenu jamani.
Hai.
Asanteni sana.
Karibu sana bro.
Mbona kumependeza sana humu ndani? Kuna nini?
Oh. Karibu.
Asante, tukaribishane. Maana kumependeza kiasi hiki.
Juu ni umuhimu hata umefika.
Naam.
Sawa tu kama umenikaribisha juu. Karibu.
Yeah, asante sana. Vipi blaza?
Ni safi, ni safi.
Na leo nimefika kidogo naona pamependeza.
Kuna maputo maputo hapa. Itakuwa kuna kajambo kidogo hapo, kuna kashughuli hapo.
Obvious.
Na kijambo gani tena hapo?
Inapendeza hapa kuna.
Yake walai. Iko mini party.
Okay.
Sasa tutakuwa tukisubiria mtu. So akifika he'll be free to get food.
Okay.
Utakaa na utapata food hapo.
Kuna
Chakula. Blaza, asante sana, nashukuru. Unajua bana, ya mambo haya yanatakiwa yaendane na mambo ya chakula. Chakula ndio kinakamilisha shughuli. Kwa hiyo nashukuru bwana, nimekaribia. Asante sana blaza. Asante sana. Asante sana blaza. Asante sana, nashukuru. Nashukuru sana, nashukuru sana. Nashukuru kwa muda ambao mimi naendelea kusubiri subiri hapa mambo jikoni huko. Ndio niweke mitambo yangu kidogo na mimi niwe comfort kidogo. Asante sana. Hivyo lakini mambo yanaenda. Siku nyingi sana blaza hatujaonana. Leo tumeonana, nimekuta kuna kishughuli kabisa hapa. Tupo lakini tupo blaza. Tupo. Blaza.
Mbona huyu jamaa anaona kabisa? Ameponaponaje kwa kipigo chote kile? Na anawezaje kutoka? Huu usije ukawa mtego huu. Mivyakula ko watu wachache, alafu wanasema kuna kapati. Hii isije ikawa ya Didi White Party. Na huku kuchekacheka kwangu huku wasije wakani. Mungu wangu, naomba ulindie uvulana wangu. Amin, amin, amin. Allah akbar, Allah akbar, Allah akbar. Ila kwenye swala zima hapa la ubwabwa, bismillah.
Nikusamehe? Sasa leo nitakufanyia kitu kibaya.
Naomba unisamehe mimi.
Hii haina msamaha.
Naomba unisamehe mimi.
Mabibi na mabwana, sasa ni masaa 23, masaa 23.
Kabisa, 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 kabisa.
Mtu tunayemsubiri Hajafika hadi saa hii. Bado hajafika.
Nani huyo? Nani?
Nadhani sasa wote hapa tuko nani? Tuko na njaa. Msosi mkali huu madamu wangu wa chifu imo masotojo umeshafika. Sasa mimi ninavyoona ni wote hapa tukafanyaje? Tukaamka tukaja kwenda tukaenda kule. Kwa hiyo sijui tumeelewana waungwana.
Tuko pamoja. Tuko pamoja, hayo ndio mambo mazuri.
Embe. Embe baba yangu. Waungwana.
Tuko pamoja.
Zi walai, siwezi kula mpaka Suraiya awepo.
Kiru. Wewe dingu utakuja kufa wewe. Ndio maana unakondeana ndugu. Suleia ndo nani rafiki yangu, twende ukajitafulia manyama huku.
Hapana bosi, nisamehe.
Chakula wengine, chakula wengine.
Inginyo dolai.
Esha.
Ongoza msafara baba. Waoneshe show. Waoneshe show.
Asante. Tia chakula mzee, tia chakula usiogope. Tia chakula wewe, sasa mwanangu nyumbani bwana. Yes, mambo sasa. Tia. Sawa. Asante sana. Asante sana, nashukuru. Kesho tena au? Asante.
Hapana, Anu, unakosea. Mimi si ndo niliyekuhakikishia kwamba Sulei atakuja. Naomba tuende ukale.
Na itakuwaje asipokuja?
Lazima aje. Hawezi kunidanganya.
Asante sana, asante sana. Hili nachukua lote au? Hili. Asante sana. Hapa. Hivi aliinuki lote hivi? Sielewi bwana. Asante, asante. Asante, asante, asante. Ana kijiko? Asante sana.
Please, naomba.
Ni sawa.
Ora majomba ni vipro hapo bablai. Woo! Mambo ni yende kitu cha tikilibwi tikilibwa. Kiru. Inatosha dingi wewe. Acha nikamate mapleti. Tia madude bablai. Huyu mweupe wachie wazungu. Nataka kitu hii, kitu hiki bablai. Weka madada. Weka madada dada hayo. Ndiyo weka mwingine. Asante baba, hiyo inatosha. Mama Yesu na Maria, Yesu na Maria, ndizi za kibosho hizi wewe. Hizo ni ndizi za kibosho, ndizi za kibosho wewe. Naomba pachika madude mama yangu. Mwaga madude. Mwaga na mchuzi sasa wewe bwana. Una Yesu na Maria ameweka na kuku humu ndani. Yesu na Maria. Weka iko. Ndio. Wewe unataka kupunja mama wangu ndaleta mabamba humu ndani. Weka madude. Embe.
Karibu.
Asante mama yangu. Unaonekana ni mstaarabu wewe.
Ni kama nyama ni moja.
Karibu sana, sijui kama nyingi sana.
Sasa hivyo sifagilii ng'ombe, mimi napenda kuku mama, wewe unanipata. Wadingi dolai. Imo mwenyewe. Imo matotojo. Baba la baba. Ukifa uozi, mbingu yote ni yako. Misosi umemwaga wewe. Hii dingi nyodolai baba wewe, haki ya Mungu leo. Mbingu zitatikisika huko, malaika ananiita. Nasikia sauti kabisa ya kuitwa. Sauti ya kuitwa. Hiyo ni pilipili. Mimi na baba. Hii achana nayo. Kule Kibosho hatufagiliage matikiti. Weka ingine kidogo. Kiru Yesu na Maria bablai. Unaika. Kuna hii kitu mita moja tango. Asante dingi, hiyo inatosha. Vijiko mimi sibeba, vijiko sibebagi. Kiru.
Kwanza naweza kutaka tokea mgeni hapa. Tamsaidia hiyo. Okay. Nitachukua namba zenu sawa? Namba zenu muhimu.
Sawa, asante. Can I get a spoon, please? Yeah, asante. So, where can I get a spoon?
Kaa hapo dingi nyodolai wewe. Unatafuta mpaka sehemu ya kukaa na nyumba ni yako. Kibo.
But pia juu hata nataka na wale wale. Ni sawa.
Oi, watakula?
No, I can't eat hata na wale nahitaji wale pia.
Watakula dingi wote, watu unawaza matumbo ya watu na kwako hujawaza wewe.
Wale wamepika wenyewe.
Mwambie.
Tunatakiwa turudie.
Embe.
Washakula wale.
Naka Kujukujumu. Basi Asmita. Wewe umemeta masotojo kutoka mbali wewe. Utaniua wewe. Mama la mama.
Niulizie huu mchele wa wapi huu?
Tutauliza baadaye dingi yangu. Sasa hivi tutaumbuka. Unasemaga ukila usiulize. Ukajumbua. Mbona ile tikiti kule Kibosho? Hizi tikiti ili chango. Ngunu.
Tulia. Mimi nakula huku na hesabu punje. Nachanganya hesabu, tulia.
Embe. Kwa sababu punje na kuli wangu mapunje. Uko serious shilingi. Ala. Nitakulisi. Masotojo wewe. Malaika mbinguni wanakungojea.
Eh? Naongea na wewe, nani kakutuma uje hapa? Oh, karibu. Karibu kaka ukae. Karibu.
Kwani shoga yangu kuna nini? Sielewi mwenzangu. Au kufokewa kote ni baba mwenyewe ni nguvu. Mimi nikajua kutashuka ngumi.
Tumekuja kujionea mambo.
Kwa bodyguard
Shoga yangu amejazia.
Tulikaa huko nyumbani.
Shoga yangu na utamanije shoga yangu?
Nawe ushaanza. Hebu tulia.
Get money.
Niaje dingi?
Sura yuko.
Tulia babra utamuona.
Acha kushangaa. Sogea pale, chukua chakula ule kwanza.
Sijafuata kula. Ndio Suleia.
Msosi ndio kila kitu. Kuna buffet pale. Pata chakula, mambo mengine yataendelea. Sogea pale, ile riziki bwana. Pata kwanza riziki.
Mimi sijafuata kula. Suleia kwanza.
Suleia anakuja.
Sulei anakuja mwenyewe, akifika anapitia pale. Kwa hiyo napitia pale, pata kitu, ni akija napata kitu, mambo mengine yanaendelea. Piga msosi kwanza mzee wangu.
Sema baba tupone.
Kula baba.
Okay.
Kula kwanza. Piga msosi.
Thank you. This is India.
Yes, mambo kama hayo. Piga msosi, mambo mengine yataendelea.
Sulei anakuja.
Anakuja. Kula kwanza. Angalia Sulei wewe ya nini? Kula kwanza. Rafiki atakuchangia figo. Kula kwanza.
Hello? Mwenye simu yuko wapi? Wewe naye unapokea? What? Suleia amekufa?
Suleia?
Madamu wangu wewe.
Piga simu, fanya haraka. Fanya haraka jamani.
Hello. Hapa ni kituo cha afya.
Stan.
Kwa mtaa kwa ticha. Kwa msima tashtiti. Ebe. Haya haya.
Stan.
Hey madamu wewe.
Stan.
Ui. Ui.
Bana, wait, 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 wait. Unaondokaje hata uja like, uja subscribe, uja comment wala kushare? Hapana, usiondoke. Juu hata movie bado haijaisha. Ni venye tu tumefikia kikomo on the list. Na hii ni kwa sababu juu tumekuja tu tuombe apologize, tunaomba radhi juu tumekuwa tukichelewa kutoa this season. Episode imekuwa ikitumia almost like a week, ni kwa sababu kumekuwa na mambo kiasi tu zenye yanatufanya tushindwe kutoa hii series kwa time. Lakini promise, when you will subscribe, you will comment and share on this video, basi I promise for the next season tutakuwa tuko on time. I promise you fans wangu, nawapenda sana na nawashukuru venye hata mmekuwa mnatuvumilia for a while. I love you so much. ANU Smile family always must be happy.
Hello madingi nyola ya pamoja na mama mla na mama mla hapo kate zee. Ndugu yangu. Ni zile nyama nilizokula bado zinapita kwako. So nawashukuru sana kwa kufuatilia episode hii mpaka mwisho hapa tulipofikia season 1. Nadhani wewe ambaye unapenda sana hii movie ikawa na season 2. Cha kufanya hapo, cha kwanza kabisa, yote kwa yote, bonyeza subscribe, piga alama ya kengele, then comment hapo chini hapo season 2 direct tutakufikia kwenye njia zako unazotaka. Sisi kama ANU Smile Family tunakushukuru kwa kila hatua ya kuwa na sisi na umetuvumilia kwa mengi. Pia tunaomba samahani sana kwa mashabiki zetu wote ambao mliweza kusubiri kwa muda mrefu hii kazi na imechelewa. Japokuwa ni changamoto ambazo za hapa na pale, soma ni makusudi, no, ni changamoto ambazo zinaweza kutukumba hapo katikati. So nawapenda sana na vile vile nawapenda kuwataarifu kwa kwamba yajayo yanafurahisha. Hivyo kama uko tayari, shirikiana na sisi tufuatilie, ila tu usisahau kusubscribe. Nawapenda wote, shout out kwenu, tumtafute, kuna msiba tumepata, huo msiba dada yetu yule kipenzi, yule jamaa yule mbavu yule, tutamfanyia show moja hizi wazee. Ni vipi lo, unakubali chuga? Piga dole. Fresh.
La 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 la. Kama kupenda maradhi mimi hoi, bila we sina hadhi, sitoboi. Kwako nishaweka na nukta, ewe jua ama kivuli, kukuacha wewe hapo kuondoka, naitolea wapi jeuri, moyo kuumizwa ushachoka, kwako natulia tuli. Mi mgonjwa taabani, we dokta, moyo upo pahali pazuri, nawe ndo unajua mi nini nataka. Ni kwako bendera kwa upepo, ukienda nafata.